Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Mi Faisal ni mwanangu, ni mchezaji wangu, bado siwezi kumsemea mabaya, bali tu anampoteza ndo nawalalamikia, kwa sababu yeye anajua kanuni ya mpira. Ilitakiwa yeye aendelee kanuni ya mpira. Inaonekana mama yake hajui kanuni ya mpira. Ilitakiwa akae naye chini amwambie mama, kanuni za mpira haziko hivyo, iko kaza kaza. Lakini Faisal anaonekana anamwogopa mama yake kumwambia kanuni za mpira. Mimi mwenyewe nazijua kanuni za mpira, lakini mama yake Faisal hajui kanuni za mpira. Itakiwa Faisal akae naye chini amwambie mama, mpira hauko hivyo unavyotaka wewe, mpira uko hivi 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 hivi. Sasa anamwogopa mama yake kumwelekeza mama yake, ndio maana anazungumza chochote, kwa sababu hajui kanuni za mpira zikoje. Angekuwa anajua kanuni za mpira yule mama, sidhani kama na mimi mwanangu haiwezekani anacheza timu nikamwambia acha kule wakati ana mkataba uende kwenye nani nyingine. Tamazi ni uwe tu kwa sababu nimepewa milioni 30 na timu ambayo namtaka mwanangu. Hela ni hela tu, hata itapewa. Pale namtafutia nuksi mtoto, mtoto aharibikiwe, mtoto avunjike mguu, mtoto afanye nini? Mjue kama namtafutia mabaya. Mimi nilikuwa namuomba tu yule mama yake Faisal, kwa mimi lakini kama mwanamke ambaye anapenda mtoto, asilete sana mdomo mdomo kwa mtoto, anamharibia mtoto.
Kwa hiyo mama yake Faisal ndio anamharibia Faisal.
Anamharibia kwa sababu gani? Akizungumza sana Faisal anaonewa. Sisi watu wanafanya kweli. Wewe mtu mmoja na watu milioni inakuwa sio roho yangu mimi huwezi kuwa na roho sawa na wewe, si ndio?
Lakini si mtoto kampelekea matatizo mama yake.
Haya sio kweli. Namkatalia yule mama, kashawishiwa tu na watu wapambe tu wa barabarani. Lakini hajui kama anamharibia yule mtoto. Kwa nini nilikuwa nataka yule mama auache kwanza mdomo, amwangalie mtoto wake, wakae naye chini waelewane. Na kama ana mkataba na timu nyingine mwambie nenda kamalize mkataba wako, usisaini tena. Wewe mwanangu nenda pale, lakini usisaini tena. Mimi namuonea huruma sana yule mama, na kileta akipepeta pepeta mdomo. Unajua watu wengi na wewe mtu peke yako anaweza akakuharibia mtoto sijue. Wewe utasema mimi hawezi kumharibu mtoto wangu, lakini watu mamilioni ya watu na wewe uko peke yako, bora nani? Kwa hivyo mimi nilikuwa nasema tu mama yake Faisal aufunge mdomo, asiongee. Yeye yule ni mzazi kweli, anaumia. Amwambie mwanangu maliza mkataba, hiyo timu unaotaka utaenda.
Eti alikuwa anapewa sukari, gari na sukari.
Ndio nakwambia sasa amalize. Mimi hiyo gari na sukari mimi hata siamini. Naona tu kama watu wamempotosha tu yule mama. Angekuwa gari na sukari zamani alikuwa na maisha yale yule mama yake Faisal. Alikuwa na maisha yale pale bandarini tukipita. Sasa hivi angalia hata mwili wake amenawili. Hicho sio kweli. Mimi naomba mama yake Faisal amwambie mtoto kusudi aondoke kwa usalama, hata wampe baraka. Hapana, lakini angalia watu ambao wameondoka kwa shari Yanga. Ukija kuangalia nani huyu Ngoma yuko wapi? Analima vitunguu. Kwa huko yuko, yani Yanga usiondoke vibaya, uondoke Yanga vizuri. Angalia analima vitunguu sasa hivi Ngoma. Ukija nani Banuzi yuko wapi? Naenda Azam, analima mpunga Kilosa. Walai na hapa analima mpunga.
Yala mama Manji.
Hivi unacheza na Yanga? Wewe hujui Yanga? Hujui Yanga?
Banuzi yule
Banuzi analima Kilombero mchele.
alokosesha ushindi Yanga Misri.
Nakwambiaje, Banuzi alisema naenda Azam, analima Yanga anakuachia mwaka huu.
Ah, mama Manji.
Walai nakwambia wewe ukiondoka mwaka wako mmoja tu utacheza mpira. Unaofuata hamna kitu.
Kwa utakosema Faisal itakuwa
Sasa mimi namuonea huruma yule mama aache mdomo.
Ah, mama.
Amwambie mwanae rudi kusudi uondoke kwa usalama uage. Haya tuangalie Shishimbi. Alikuwa anatembea na mkataba wa timu hizi.
Nani?
Shishimbi. Mkataba wa timu hizi mbili, wa Simba na wa Yanga.
Mbili.
Mara na saini mara saini. Shishimbi unamsikia? Shishimbi unamsikia?
Kapotea.
Yuko wapi Shishimbi? Wewe unachezea Yanga. Yanga haichezewi.
Yanga kuna nini mama Manji? Kuna nini?
Nakwambia yule mama Faisal mimi namuomba kama mwanamke, kama mzazi. Amwambie tu mtoto arudi, kamalize mkataba wako, amalizane nao urudi kwa usalama. Atacheza mpira mwanae tena atampenda sana. Lakini akifanya kama yeye nguli wa kumkataza mtoto agome. Agome asirudi Yanga. Eti acha basi usiende Yanga za wewe. Mtoto yule wallahi akicheza mpira, niko hapa kwenye klabu ya Yanga. Nipo hapa kwenye klabu ya Yanga, mpira hana yule mtoto. Kwanza namuona juzi kacheza na pumzi. Juzi kacheza na pumzi. Juzi kacheza akacheza Taifa Stars. Ana pumzi. Umeona mpira Faisal?
Pumzi imekata.
Angalia mimi najua mpira, mimi naujua mpira toka 82. 82 uko wapi? 82 ulikuwa wapi?
Mimi
82 ulikuwa wapi? Kipindi hicho tunacheza shamba la bibi, uko wapi?
bado sijazaliwa mama.
Ndio nakwambiaje sasa, angalia Faisal mchezo aliocheza juzi kwenye Taifa Stars ana pumzi.
Ah, Mama Manji.
Jamani, Faisal alikuwa na pumzi, alikuwa anakata. Kwa nini anakata? Na bado.
Kwa hiyo utakosema Yanga pale kama kuna wazee au
Mimi namwambiaje Faisal? Nampenda sana kwanza mimi shabiki wa Faisal, hakuna mtu aliumia kama mimi. Mimi shabiki wa Faisal, mimi Mama Manji ni shabiki wa Faisal. Na kama ni shabiki wa Faisal, namuomba Faisal, mimi na utu uzima wangu, mimi yule ni mtoto wangu wa kumzaa labda wa pili au wa tatu. Namuomba Faisal arudi kazini. Kusudi mpira wake usife.
Je, akienda kwa watani vipi?
Nakwambiaje, akienda huko napo mpira ana. Ana mpira.
Yanga kuna nini Yanga?
Nakwambiaje ana mpira. Nakwambiaje mimi namuomba. Hao watu nasikia wanamlipa mshahara huko pembeni. Ndio kwanza anauua mpira wake. Akitaka Faisal arudi Yanga, acheze mpira wake, aagane na Yanga salama, salimini, ataenda kucheza sehemu yote. Lakini Yanga anakutaka wewe utaki. Walai fiki mbali. Walai fiki mbali.
Mizizi hiyo ya wazee.
Mzimu uliokuwepo hapa mkali, mzimu uliokuwepo hapa. Mzimu uliokuwepo hapa kwenye klabu hii. Sio sisi, mzimu uliokuwepo kwenye klabu hii. Ogopa sana. Afiki mbali, walai nakwapia. Namuomba, nampenda mtoto yule. Mimi nampenda, kwanza mimi ndio shabiki wake. Naumia, waulize wanangu ndani. Kila siku natafuta habari zake, Faisal kafanya nini? Faisal kafanya nini? Lakini nakwambiaje, Faisal arudi. Acheze mpira wake, aumalize kwa usalama. Awaambie sasa viongozi wangu likananie vipi. Kwanza Faisal ni Yanga. Mimi ninavyojua Faisal ni Yanga, mamake mdogo nilikuwa nikimsikia Juli akiongea sisi kwetu Yanga wote, mamake mdogo Juli, mamake mdogo anaitwa Juli. Anasema si wote ni Yanga. Namuonea huruma sana Faisal. Bibi yake Faisal mzaa mama ni Yanga. Napenda Faisal arudi amalize muda wake, akiondoka ameondoka.
Kwa hiyo mama itabidi tumwambie mama sasa. Mwambie tena.
Mimi namuomba mamake Faisal kama mzazi, kama mtu ambaye anajua mtoto nisimharibie, hataki kumharibia mtoto wake, arudi akutane na viongozi wake wakubaliane, kama ndiyo miaka yake akubaki hiyo wamalizane, alafu ndio aondoke. Ataondoka salama. Akamuulize Banuzi wakati anaenda Azam alicheza vipi? Analima vitunguu bado mdogo. Banuzi analima nani? Analima mpunga Kilosa. Akamuulize Banuzi. Akamuulize Ngoma alipotoka hapa kaenda Azam kacheza mwaka huu wa pili, huyo hapa analima vitunguu kwao Ngoma. Haya, tuache pamoja na Shishimbi yuko wapi? Shishimbi si yuko Tanzania hii? Unamsikia yupo? Shishimbi yule kaondoka na mikwala mikataba huku na huku. Yuko wapi?
Kapotea.
Ndio namwambia mamake Faisal aturudishie mchezaji wetu. Aturudishie mchezaji wetu acheze. Sisi tunapenda Faisal acheze, hata akiondoka najua mchezaji wangu yule yuko kule. Sio kwa mabaya, aondoke kwa mema, sio aondoke kwa shari. Mtoto wake atacheza vizuri. Lakini akiondoka kwa shari, wallahi na hapa na hapa nilipokaa mimi, mzimu uliokuwepo hapa utamtafuna ule mtoto.
Mama Manji, umeongea mengi sana kuhusiana na unaonekana una hasira na uchungu kweli kweli na Faisal.
Nampenda Faisal, mimi ni mwanangu yule, nampenda, sitaki haribikiwe. Mimi yule namuona kama Edgar mwanangu, namuona kama Lewis, namuona kama watoto wangu wote ambao walikuwa nyumbani. Kwa nini yule mama amharibie mtoto, asimwambie tu rudi kwenye klabu yako kamalize mpira wako, utaenda timu zingine? Wewe mbona umekaa umemaliza muda wako, rudi. Akimaliza muda wake aondoke. Sisi tumng'ang'anii. Aje amalize muda wake Faisal. Akimaliza muda wake mkataba wake, jamani Yanga nashukuru aende. Aone kama hatacheza mpira.
Kidogo bwana tumeongea.
Umemwona Msuva? Umemwona Msuva? Alivyomaliza Msuva muda wake. Alivyomaliza Msuva muda wake, alikwenda Yanga akasema mimi nataka nikatafute timu wapi? Na Msuva hapa anakuja. Hapa klabuni akiwa Dar es Salaam hapa anakuja. Na kwa viongozi anaenda, ndio inavyotakiwa vile.
Eti Mama Manji, kuna watu wanakuambia kwamba Faisal toka aondoke Yanga amekonda sasa hivi hadi mwili umeisha. Hivyo ukiangalia.
Ni wajibu mtoto, unajua ile kukonda sio kama amekonda mwili umeisha, anawaza. Lakini kwa sababu mama yake hajui kumjenga mtoto, hajui mambo ya mpira. Lakini kwa mimi nilikuwa nataka nimwambie mama yake Faisal. Mimi natuma salamu kwa mama yake Faisal. Mama yake Faisal amwambie mtoto rudi kazini. Asimharibie yule mtoto, anavyomkatalia kurudi kazini, yeye ndo anamharibia yule mtoto. Yeye anamharibia. Mama mtu hajui kama yeye anamharibia mtoto. Kutaka yule mtoto.